Ameenda kabisa. Haleluya. Yesu alikuja wakati sasa mambo yameharibika kabisa. Watu wanaona ya kwamba Lazaro ameshakaa siku 4 kaburini, sasa ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Yesu anatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia wampeleke mahali ambapo wamemzika Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa amekuja kama ufufuo, hajakuja kama mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utamuita Yesu na akose kukuja kama mponyaji. Kuna wakati utamuita Yesu na kuje kama ufufuo. Haleluya. Yesu sasa anakuja kama ufufuo katika hiyo shida ambayo Martha na sister yake walikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja kama ufufuo, Martha anamwambia sasa amekaa siku 4 kaburini ananuka. Na Yesu anamwambia Martha, amini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ufufuo na mimi ni uzima. Haleluya. Unaweza kuwa unajua tu Yesu kama mponyaji, hujamjua kama ufufuo. Unaweza tu kumjua kama uzima, hujamjua kama ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukosa kujua Yesu kama njia. Haleluya. Yeye ni Mungu wetu ambaye anafanya haya yote. Wakati alifika pale, kwa sababu yeye ni ufufuo, alikuwa anaongea kama ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ondoeni jiwe. Haleluya. Ondoeni jiwe, kwa sababu alikuja kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanaona ya kwamba sasa hii haiwezekani, ameenda. Haleluya. Tunakuwa watu wa kugive up haraka. Ukishamuita Bwana tulia. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze. Usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muite Bwana, kwa sababu pia kuna wakati anataka kujidhihirisha kama Mungu. Haleluya. Kwa vitu ambavyo vinaonekana ya kwamba ni ngumu. Alipofika pale aliweza kumfufua Lazaro, akamuita. Bwana Yesu asifiwe. Lazarus, toka nje. Bwana Yesu asifiwe. Lazarus akasikiza sauti ya Yesu Kristo, sauti ambayo inaweza kukuondoa kwa hali ambayo masauti mengine hayawezi kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu Kristo ilitoa Lazaro kaburini, kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alisikiza sauti ya Bwana pale kaburini, kwa sababu sauti ya Yesu Kristo aliwezi kufananishwa na masauti mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu Kristo imebeba ufufuo, imebeba uzima, imebeba ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu Kristo inashinda sauti zote. Haleluya. So ni vyema utawalwe na uongozwe na sauti ya Yesu Kristo. Haleluya. Neno lake linasema ukienda kuume ama kushoto utasikia sauti na nyuma yako ikisema ya kwamba hii ndio njia ifuate. Haleluya. Kuna sauti tunafaa kusikiza kama Wakristo, na kuna masauti ambayo hatuyastahili, hatufai kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kuruhusu sauti ya Mungu ikatuongoze kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa pale kazini, wacha sauti ya Mungu ikakuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neno la Mungu likuongoze. Haleluya. Tunaposoma story ya Yusufu katika nyumba ya Potifa, alikuwa mtu ambaye amebeba ndoto. Haleluya. Lakini ndoto haikutimia saa hiyo. Kuna mambo alipitia ndio ndoto baadaye ikakuja ikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu anaweza kukuita na kuonyeshe vile huduma yako itakuja kukua, vile maisha yako itakuja kukua, akuonyeshe hata kazi ambayo utakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yako haviendanishani na ile ndoto ambayo uliona. Nataka nikutie moyo, usi give up. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analitazamia neno lake kulitimiza. Haleluya. Yusufu aliweza kupitia hata wakati ndugu zake walitaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia hata wakati wakamuuza.
Wakamuuza kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akakaa katika nyumba ya Potifa. Katika nyumba ya Potifa, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kubariki vitu ambavyo alikuwa anafanya, na akabariki shamba la Potifa.